Nenda kazi utakuangalizia hivi hivi.
21 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Hapo utamuona.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa Asante sana. Nami nikaona mji mpya, mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa yote utangulizi. Zaburi ya 90 mstari wa 10 inasema maisha ya mwanadamu yoyote aliyezaa na mwanamke akiishi sana ni miaka 70, akipata neema ni miaka 80. Lakini leo watu wengi wa miaka 70 hawaifikii. Kufika 80 hiyo ndio kabisa. Tukisema wahesabu watu wa miaka 80 hapa tutawapata wachache sana. Haleluya. Haleluya. Kwa watu wengi wanaishia kwenye miaka michache, miaka midogo sana, miaka 30, miaka 25, miaka 40. Na wewe miaka 40 ukimwangalia shangaa amechoka kweli kweli, lakini tatizo nini? Kuna uovu ambao uko ndani yake. Ndipo Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo kwamba okay, yule mtu ambaye anaona maono, Yohana akiona maono, aliona mbingu mpya na nchi mpya vinashuka kutoka mbinguni. Ndipo pale hapoeleza pale anasema wale ambao walikuwa tayari kuyakataa maisha ya kidunia, wako tayari kumtumikia Mungu, wako tayari kudharauliwa kwa sababu ya Mungu, ndio watakaofutwa machozi, watakuwa salama, hawatakuwa na shida, kwa maana ya kwamba wamekataa kuwa wezi. Kama tunavyosoma pale chini, anasema kwamba wapo watu waoga, anasema mimi nikitajirika ndio nitaokoka, mimi nikipata mali ndio nitaokoka, mimi nikiolewa ndio nitaokoka, mimi nikipata mume ndio nitaokoka. Nikwambie, kuokoka ni sasa, usisubiri mpaka kuolewa au kupata mali. Ukisubiri mali mpaka upate, utakufa hujapata mali, na kuokoka utakuwa hujaokoka na Mungu hutampata. Kwa hiyo neno linatuambia kwamba wakati wa kuokoka ni sasa, ukiwa mzima. Ukiwa hauna kitu okoka, ukiwa na mali okoka, maanake Mungu wote ni wa kwake, wenye mali wasio na mali wote ni wa kwake. Kwa hiyo anatuambia hivi, okay, watu ambao watapata shida, ambao wataingia kwenye ziwa la moto na kiberiti kinachowaka moto, wakati wote majira yote, ni wale waoga ambao wanaogopa kuokoka sasa. Tukisema pita uokoke, asema wewe watanitazameje? Wataniangalieje na uzuri wangu huu? Wataniangalieje mimi na cheo changu? Wewe unashia kuko Nyerere? Unashia kuko Magufuli? Unashia kuko Samia? Haleluya! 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 Kwa usiwe muoga, okoka sasa. Kama una matunguli yako, neno limesema pale, wale wachawi, wale wazinzi, watakuwa jehanamu ya moto Watu wapo. Na mchawi hana nguvu, ila ana vitisho. Anakuja usiku amevaa, yuko uchi, amevaa sare ya kulalia, amekuja kama alivyo suti ya kuzaliwa. Wewe ni vitisho tu, wachawi hamna kitu. Aliyeumba kila kitu ni Mungu. Mizizi unayotumia mchawi ni Mungu aliyeiumba. Kwa hiyo Mungu anaweza kubadilisha wakati wowote. Haleluya, haleluya. Ukimpata Yesu, mchawi kwako hana nguvu, hana uwezo. Lakini kama huna Yesu atakugaragaza tu kila siku, utakabwa. Leo atakuweka chini ya uvungu, kesho atakupeleka shambani, kesho kutwa utafanya unavyotaka wao. Lakini ukiwa na Yesu Kristo, mwana wa Mungu, damu ya Yesu inakufunika na kutunza. Hamna atakaye kugusa, atapigwa shoti ya umeme toka mbinguni. Wewe ng'ang'ana, mimi ndaokoka, si nikifanyeje? Nikwambie hapa tuko dini zote, tuko wa dini wa Masieto, tuko hapa. Machifu tuko hapa wengine. Lakini machifu wengine sasa wameokoka. Kanisani tunao. Haleluya! Haleluya! Wanatambua kwamba yupo Mungu mmoja. Hakuna Mungu mwingine. Haleluya! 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 Mungu ni mmoja tu, hakuna mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo Mungu anasema kwamba watu wote tuache dhambi, tumtumikie Mungu. Njoo tumtumikie Mungu ndani ya makanisa. Njoo tumtumikie Mungu kwenye kazi zetu. Njoo tumtumikie Mungu sehemu unayoishi. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Hivyo tuache dhambi, acha uzinzi, acha uchawi, acha masengenyo, acha habari ya kusema watu vibaya. Wewe umekuwa msemaji, umeenda saruni, unaanza kusema mama fulani anavaa kagauni kamoja, anakaandika huko nikuvae, si na nini, lakini dhambi hutakuziacha. Kwa usema dhambi zako. Haleluya! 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 Jina la Bwana libarikiwe. Acheni uzinzi, wapo wazinzi hapo, wapo. Wapo watu wanaotembea na wake za watu, wanawake wapo kwa wanaotembea na wake wa watu. Acha habari hiyo. Haleluya. Unaposoma Biblia inatuambia hivi: mtu anayetembea na mke wa mtu ni sawa na mtu ambaye anazima moto ambao unamuunguza mtu kifuani, anamkanyaga, anamshindilia. Ni sawa sana kuwa kwa unacheza na moto, mke wa mtu ni moto. Kwa sababu ya choo chako usikimbilie kufanya dhambi. Haleluya. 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 Waongo, wazinzi, walaghai, wale wezi, wote ni ziwa la moto. Mungu atubariki, abariki ujumbe huu. Amen.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Mungu hasa kwa ibada hii. E Mungu wetu, asante, tumesikia maneno yako e Bwana. E Mungu wetu, umetufundisha mengi siku hii ya leo, kila mmoja amesikia e Bwana. Tupo kwenye ibada ya mwenzetu, lakini Mungu wetu, maneno haya yanatuhusu sisi. Mungu wetu, endelea kutusaidia Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wake kwa mazito matatu. Basi tuombe ratiba zingine za rambirambi tuanze kuondoka katika kabini.
Asante mchungaji. Ndugu zangu, na mimi kama mwenyekiti basi tumpigie makofi mengi sana. Mchungaji ubarikiwe sana, kwa sababu naamini watu neno wamelipokea. Basi ndugu zangu, kwa sasa mimi kama mwenyekiti, kabla sijazungumza ya kwangu, ninayo mengi kweli kweli, na mimi mtanitegea sikio kama nilivyomtegea mchungaji hivyo hivyo. Basi sasa niwalete wazee wangu wa mila wazungumze na wenyewe machache.